Kampuni ya Google imeongeza toleo jipya la update kwenye application yake ya kutuma ujumbe mfupi, yani Google Message, ambapo hivi sasa mtumiaji wa app hiyo ataweza kufuta ujumbe ambao ametuma kimakosa kwenda kwa mtumiaji mwingine kwa kubonyeza kitufe cha delete, hivyo ujumbe huo utatoweka katika uwanja wa message. Hatua ya kufuta ujumbe huu inakuja na machaguo mawili ambayo mtumiaji atachagua kufuta kwake tu, yani delete for me, na kufuta kwa kila mmoja, yani delete for everyone. Hivyo kufanya ficha hii kufanana na zile ambazo ziko kwenye app za WhatsApp na iMessage kwa simu za iOS. Lakini pia ficha hii inapatikana kwa watumiaji wa RCS, yani Rich Communication Service 2, ambao ni mfumo wa kisasa unaofanya kazi za Short Message Service, yani SMS, na Multimedia Messaging Service, yani MMS, kwa kutuma picha, video, sauti na files, lakini pia kuonyesha typing indicators, kuwa na usalama zaidi kupitia end-to-end encryption, kuonyesha read receipts kama ujumbe umesomwa, na pia kuruhusu mazungumzo ya makundi, yani group chat. E bwana, endelea kufuatilia FOXTIMES TZ. Mimi ni Juhudi Kisuse.